Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea kujifunza object oriented programming na bado tupo katika principle ya abstraction. Katika video iliyopita tuliweza kueleweshana abstraction ni kitu gani, tukaona jinsi ya kutengeneza abstract class, jinsi ya kutengeneza abstract method na mengi ambayo tuliweza kujifunza na kuongelea katika video iliyopita. Sasa leo nataka tuweze kuona namna gani ambavyo abstraction imeweza kutumika kwenye mfumo tunaotumia takriban kila siku katika maisha yetu halisi. Mfumo gani huu? Tutakwenda kutengeneza payment system, mfumo ambao haujali unalipa kwa njia ipi, unalipa kwa nini, bali kikubwa ambacho unajali ni kwamba malipo lazima yafanyike. Kama utatumia kulipa kwa cash sawa, kama utatumia kulipa kwa card sawa. So tutakwenda kutengeneza mfumo wa design hiyo payment system na kuona basi kiuhalisia kabisa the way abstraction ilivyoweza kutumika na inavyofanya kazi, ili basi uweze kuelewa vizuri zaidi inapokuja issue nzima ya abstraction katika mifumo ambayo utakwenda kuitengeneza. Fikiria app ya malipo. Mteja anaweza kulipa kwa kupitia cash, kwa kupitia card, kwa kupitia mobile money, lakini mfumo haupaswi kuweza kuandikwa upya kwa kila njia ya malipo. Kipi nakimaanisha? Utanielewa muda so mrefu, na hapo ndipo abstraction inapoingia. Sasa kuweza kutengeneza simple system hii ya payment, tutengeneze kwanza folder letu jingine hapa, tuachane na folder hili la system ya student na tutengeneze folder ambalo tuliite payment system. Then humu ndani ya folder la payment system tuweke file zetu kadhaa ambazo tutakwenda kuzitumia. Class ya kwanza itakuwa ni payment, ambayo itakuwa ni parent hii ama super class tunasema .java. Then tupo na faili nyingine ambayo ni cash payment, njia moja hapo ya malipo hii, so .java. Lakini vile vile tutakuwa na card payment. Nadhani zinatosha kuweza kufahamishana the way abstraction inavyokwenda kutumika, lakini vile vile tuwe na faili ya main class ama main method yetu .java ambayo tutaitumia kuweza kutest hii system yetu. So baada ya hapo tuanze na klasi hii ya payment ambayo ndio mama parent class. So humu katika hii class ya payment inatubidi kwanza tuifanye klasi hii kuwa ni abstract class. Namna gani ya kufanya kuwa ni abstract class? Simple, tunaweka keyword yetu ya abstract. Baada ya hapo inafuata keyword ya class, then payment, and then humu ndani tuwe na instance variable ya amount, so protected, tumie protected double amount. Tutengeneze constructor payment kuweza kufanya initialization ya amount, iko kiwango ambacho anatarajia kulipa. Then tuwe na method mbili. Method ya kwanza itakuwa ni abstract method, method ya pili itakuwa ni ya kawaida tu, normal ama concrete method tunaita. So tuwe na abstract method ambayo tuiite make payment, simple tu kuweza kuielewa. Kama unavyoona hapa tumeweka keyword ya abstract katika kutengeneza method hii, na method hii haina body, haina implementation, just a signature tu. Kama hivi ndivyo ambavyo inaandikwa abstract method. Kama hii itakuwa ndio parent class yetu ya payment, na ndio hivyo basi, zile subclass lazima zije kuweza kuoverride, ziweze kufanya implementation ya method hii ya make payment katika zile subclass zetu zitakazofuata. Tutakwenda kuona kitu hicho ambacho nakiongea hapa, lakini pia tuwe na normal method ambayo ni print receipt. So let's say public void print receipt, then tuweke tu payment amount, or let's say tuweke payment of amount hii hapa. Okay, payment of amount hii hapa. Let's say tumalizie na kuweka processed plus has been processed. Okay, simple kama hivi. Tayari class yetu hii ya payment imemaliza, ambayo ni abstract class. Kumbuka tumeweka method ambayo ni abstract method ndani yake, achilia ile ambayo ni normal hapa ya just ku print receipt tu kwa kupitia njia yoyote atakayotumia mtu, mwisho wa siku pia ata print receipt. Tutaenda kuona the way ambavyo tunaicall method hii ya kuprint receipt na kumtolea receipt. So kama tunavyofahamu, tulielezana katika video iliyopita, unapokuwa na abstract class hauwezi kutengeneza object kutokana na klasi hiyo. Kwa hiyo hapa hatuna uwezo wa kutengeneza object kutokana na klasi ya payment. Lakini vile vile hii method ya make payment ni lazima tuje kuifanyia implementation katika zile subclass ambazo zitafata. Na kama unavyoona method hii ambayo ni normal pia inaweza kuwemo katika abstract class. Ni vitu ambavyo nilivyoongelea katika video iliyopita, natumai umeshatazama. Sasa twende katika faili nyingine hapa ambayo ni ya card payment, or let's say tuanze na cash payment class yetu hii. Sasa hii ita extend, ita inherit na ile parent class yetu ama super class yetu ya payment. So itatumia extends keyword, then payment, simple. Kama ni hivyo sasa tutakuwa hapa na constructor yetu kawaida, lakini pia kutakuwa na ile method ya make payment ambayo ita override method hii huku katika parent ya abstract, lakini huku kumbuka lazima uifanyie implementation, kwa body lazima iwepo huku katika hizi subclass, na ndio hiki ambacho nimeweza kukifanya hapa. Na hapo unaona ndani yake katika body yetu ya make payment pia ile method ya kawaida inayopatikana katika parent class print receipt imeweza kuitwa, kwa sababu kila atakapofanya malipo lazima apatiwe receipt pia. So processing cash payment of, or let's say tubadilishe just tuweke tu simple message ambayo itaeleweka. Tuandike vipi? Tuandike payment, okay, payment imefanyika kwa kupitia kadi, I mean cash, made using cash, hii kwa kupitia cash. So hapa kitatoka kile kiwango ambacho amelipia. Kwa hii ya cash payment haina mambo mengi kwa sababu just analipia tu pale, haina shida yoyote. Sasa tuje katika faili nyingine hii ya card payment class yetu hii, njia nyingine ya malipo, nayo pia tu extend na abstract class yetu ya payment. So extend payment, then lazima hapa kabla ya kuweka hii, wacha tufute kwanza humu ndani na tutengeneze humu, kwa vile tunatumia kadi, tutengeneze instance variable yake ambayo ni private. So private then string card number kama hivi, then hapa ndipo ifate constructor. So public card payment double amount na kadi itapitishwa pia, then super itaitwa kuweza kuassign amount ambayo itapitishwa, lakini pia card number pia itaweza kupokewa na kuweza kuwekwa katika hii card number instance variable yetu huko. So kama unavyoona hapa kuna mstari mwekundu ikionyesha error. Kwa sababu gani? The type card payment must implement the inherited abstract method payment.makePayment. Lazima subclass yako ambayo umeinherit na abstract class ama umeextend na abstract class, kama ipo na abstract method hiyo abstract class ulio extend, lazima uifanyie implementation katika hizo subclass zako. Ndio kile ambacho nakiongea mara zote. So hapa sasa tufanye hiyo implementation. So public let's say void kitu gani? Make payment. Kumbuka unapoifanyia implementation hauweki keyword ya abstract. Abstract unaiweka kule tu katika ile abstract class. So make payment, then tuweke hapa ujumbe utoke payment made using card, kitoke kile kiwango, lakini vile vile itoke pia card number ambayo ameitumia kuweza kufanya hayo malipo. Lakini hapa tuweze kufanya kitu kimoja, sub string tuweke card number iwe na digit 12. Okay, then tayari itakuwa imeisha, na hata akitumia njia hii pia atapatiwa receipt baada ya kufanya hayo malipo. Simple kama hivi, hakuna mambo mengi. Unaona abstraction the way ambavyo imetumika. Sasa wacha tuhamie katika main method yetu tuweze kutesti huu mfumo wetu. So kila payment ina implementation yake, nadhani unaona, lakini interface ya system ni ile ile. Ukija katika cash payment ina make payment kwa njia yake kama hivyo unavyoona humu ndani inatoka ujumbe huu, lakini card payment inahitaji card na inafanya kwa njia yake, lakini zote zinatumia make payment method. Sasa twende katika main class yetu ambayo hii itakuwa na main method yetu, so public static void. Then baada ya hapo tutengeneze humu ndani object mbili. Kwa hiyo tutakuwa na payment P1 sawa sawa, tuweke na new, huyu atakuwa amelipia kwa cash, so cash payment atapitisha let's say $100. Then baada ya hapo tuje payment P2, huyu atafanya malipo kwa kupitia card payment na atapitisha ile dola amount ambayo atalipia na card namba yake. Then baada ya hapo sasa, wacha tuweze kufanya kitu kimoja kabla ya kuzicall hizi, tuache mstari tuone vizuri So object ya kwanza, payment ya kwanza, make payment, tutaicall method yetu, then system kutenganisha ili tuweze kuelewa vizuri, tuone. So print humu ndani, wacha niweke mimi vitu ambavyo vitatenganisha malipo yaliyofanyika kwa kupitia cash na malipo ambayo yamefanyika kupitia kadi. So p2.make payment. Unaona P1 object hii ambayo tumetengeneza kwa kupitia class hii ya cash payment, tumecall method hii ya make payment. Kwa hiyo method ambayo itachukuliwa hapa ya make payment ni hii hapa ambayo inapatikana katika cash payment hii hapa. Kwa hiyo itatoka payment made using cash, amount ambayo ile ni $100, na itatoa method hii itaitwa, itaenda kutoa kile ambacho method hii inatoa ambayo ni huu ujumbe payment of $100 has been processed. Lakini vile vile katika hii object ya pili ambayo tumeitengeneza kwa card payment, kwa hii itakuja moja kwa moja katika card payment method hii make payment na kutoa output ama kuexecute hivi vitu hapa. So tayari imekamilika. Kikubwa cha kuweza kuzingatia katika payment P1, let's say cash payment object yetu, payment P2 card payment. Main haijui cash wala card, inajua tu kuna payment inakwenda kufanyika. Hii payment class yetu just inajua tu payment inakwenda kufanyika, lakini haijui itatumika kama cash ama kwa kupitia card, haifahamu. So hiko ndicho ambacho abstraction inakwenda kukifanya. So abstraction inatuwezesha kuongeza njia mpya ya malipo bila hata ya kubadilisha kule katika main. Lakini vile vile abstraction inatuwezesha kuweza kulazimisha sheria za system. Kama unavyoona huku tumeweza kudefine tunataka subclass zote zikija ziweze kufanya implementation ya hii method ya make payment. Kwa hiyo kama tutakuja kutengeneza class nyingine ya kulipa kwa kupitia mobile money, basi lazima tuweze kuimplement hii method ya make payment, kufanya implementation ama kuoverride, na tuweke the way ambavyo njia ya simu inafanya kazi katika kufanya hayo malipo. Just huku katika main kuna baki hivi hivi, sisi tuna deal tu na hizo njia nyingine ambazo zitakuja za malipo ambazo tutaziongeza katika system yetu. Unaona the way abstraction ilivyo na umuhimu na the way ambavyo inatumika. Vile vile umuhimu mwingine wa abstraction unasaidia katika kuweka kodi zetu ziwe clean, lakini vile vile scalable. Hata mfumo baadaye utakapokuja kuongezeka vitu vingine ni rahisi sana kuongeza unapokuwa na mfumo ambao umeandikwa kwa kuzingatia principle za object oriented programming. So natumai umeweza kuona hapo kile ambacho kinatokea. Labda niweze ku run hapa hii system yetu, so cd kuingia katika project yetu, lakini vile vile tuweze kufanya compilation ya file zote zilizomo, hakuna error yoyote, na sasa tuweze kurun programu yetu. Yeah, payment made using cash $100, payment of $100 has been processed. Okay, payment made using card yapo, card number imetoka hizi hapo, payment of $200 has been processed. Simple kama hivyo. So natumai umeweza kujifunza na kuona the way ambavyo abstraction inatumika katika hizi system ambazo tunatumia katika maisha yetu halisi kabisa. Wewe unafanya payment mara kwa mara katika hizo application mbalimbali, unatumia njia tofauti tofauti, basi jua hapo tayari abstraction imeweza kutumika katika kutengeneza hiyo mifumo. Lakini pia kuna mifano mingine mengi sana tutakuwa tukijifunza kidogo kidogo na kuweza kuzoea kuhusiana na principle hii ya abstraction. Natumai umeweza kunielewa. Basi kama una swali lolote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment, tukaweza kusaidiana zaidi. Kama kuna sehemu hujanielewa vile vile unaweza kuuliza na tukaweza kueleweshana hapo katika sehemu ya comment. So payment ni ahadi, njia ya kulipa ni utekelezaji. Tayari abstract class unajua ni kitu gani, unaiandikaje, abstract method inakuwa vipi, polymorphism tumejifunza tayari, override hapa tumeiona katika method yetu ya make payment, lakini vile vile system design thinking tumeweza kupeana hapa na tayari kwa ajili ya kuendelea na interface. Sina la ziada katika video hii ya leo, tuishie hapa, tukutane video ijayo tutakapokuja kujifunza kuhusiana na interface, ikiwa tu ni sehemu nyingine ya kufanya principle hii ya abstraction kuweza kufanya kazi kutumika katika mifumo ambayo tunakwenda kuitengeneza. Asante sana.